Ya malalamiko kutoka kitongoji cha Katurupesa kwamba kulikuwa na mkutano wa kijiji na kikao cha serikali ya kijiji kwamba kuna ekari 100 si 120 nauziwa mtu, na sababu za kuuza wanataka kujenga ofisi ya kijiji. Nimepata maelezo hapo ndani ya watendaji wangu na serikali ya kijiji, na nimeenda kujiridhisha kule site. Kuna mambo matatu nimebaini, naomba mnisikilize watendaji wangu vizuri. Jambo la kwanza, uuzaji wa ardhi hiyo haujafuata utaratibu. Mamlaka ya serikali ya kijiji, kwanza lazima muangalie matumizi ya ardhi kwa utekelezaji wa matumizi bora ya ardhi kwa kijiji hiki Kwemkwazu, kijiji cha Kwemkwazu, matumizi ya ardhi ya uwekezaji iliyotengwa ni eneo la eka 4 tu ambalo zamani ilikuwa watu wanachimba madini. Kwenye ule mpango wa matumizi bora ya ardhi, eneo la uwekezaji ni eka 4 tu. Sasa leo tuko 2023, serikali ya kijiji inataka kubadilisha ile eneo kuwa matumizi ya uwekezaji. Kwanza nimewauliza mnamuuzia nani? Wanasema ni mtu na mke wake. Kwa sheria ya ardhi huwezi kuuzia kaya moja eka 120, eka 100. Kaya moja mtu na mke wake, ina maana ni kaya hii. Kwa Kiswahili rahisi ni nini? Ni kaya, huwezi kuuza. Kwa hiyo mchakato wa uuzaji ni batili na nimeufuta. Msiendelee na vikao vya kuuza ardhi ya kijiji. Ardhi hiyo itabaki kwa matumizi ya wananchi wa kijiji hiki na kitongoji husika kwa makazi, kwa sababu pale nimeona kuna kanisa, kuna shule, kuna nyumba. Kama kuna maombi ya vijana wanataka makazi, kunatakiwa msikiti, kunatakiwa kujengwa nasari, kunatakiwa kujengwa si kitu gani, matumizi hayo yote. Kama mtaka kujenga sekondari, lakini mkulima asiseme ni yake wala mfugaji asiseme ni yake. Ni eneo la makazi ya binadamu na haitauziwa mtu mmoja. Ardhi hiyo haitauzwa kwa ajili ya kujenga ofisi ya kijiji. Hatujauza ardhi kujenga zahanati wala kujenga ofisi ya tarafa wala kujenga shule. Leo tuuze ardhi kwa sababu ya kujenga ofisi ya kijiji? Haya, weka 100 ukiuza ukakaa kwenye ofisi ya kijiji, eti wewe ni mwenyekiti wa kijiji unazunguka na kijiji, alafu baada hapo ukitaka kula, ukitaka mayai unachinja kuku. Ukichinja kuku alafu kesho mayai unapata wapi? Ndio biashara nataka kufanya mwenyekiti. Aka eka 100 ukishauza imeondoka. Haya, ukakaa ofisi nzuri, haya. Hiyo ofisi ina faida gani? Mbona hapa tumekaa tumefanya mkutano? Ofisi tarafa. Shida kama kwa hii kipindi ambapo mna ofisi, tumieni chumba hapo. Wewe tarafa, kwani wewe ni tembo? Yuko wapi tarafa? Yuko wapi? Mwite hapa. Ofisi hizi ni za serikali. Kuna siri gani mtu mmoja akae tu ofisini? Mtendaji wa kata, wewe una ofisi? Iko wapi? Wewe una vyumba vingapi?
Na vyumba vitatu.
Sasa wewe una vyumba vingapi?
Na vyumba vitatu.
Ofisi hizi za serikali. Mimi pale ofisini kwangu kuna ofisi ya eka 100, mnajenga zahanati au hospitali au shule, sawa, kwa ajili tu ya ofisi ya kukalia. Hiyo ofisi ipi kwanza ambayo haya, hiyo ofisi inasaidia nini kwa wananchi? Mtagawana majengo kama haya haya yaliyopo ya serikali. Nataelekeza mgawane nani mtendaji, kama unafanya shughuli yako wewe, kama uko ofisi ya kata, mtendaji wa kijiji upewe chumba pale, unaandika tu mtendaji wa kijiji. Kila mtu anafanya kazi kwenye deski lake. Bora mimi na watu wangu pale ofisini tuko ofisi sita, mbona hatugombani? Uhamiaji uko pale ndani.
Huwezi kuuza ardhi ya wananchi kwa sababu ya kuuza kwa kujenga ofisi ya kijiji. Ofisi ya kijiji kama mnahitaji, mnampenda mwenyekiti wenu, changisheni, jengeni kwa nguvu zenu, lakini ardhi ya watu isiuzwe. Itabaki kama ardhi ya makazi. Kwa sababu hao mama unaona kila mtu hapa amebeba mtoto mgongoni. Kuna vijana wako hapa, wao hapa vijana hapa. Wana mtaenea kwenye hiki kijiji. Unatakiwa mpanuke. Eka 100 ukiwapa vijana 100, kila mtu akapata eka moja moja na sehemu ya kujenga. Si maisha yameishi?
Wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kusitisha kuuzwa kwa uuzaji wa eneo la ardhi ya wawekezaji. Nimesema kwamba uwekezaji kuuzwa eneo kwanza yenyewe sio sahihi na wameenda kinyume na sheria ya serikali. Kwa hiyo eneo hilo haruhusiwi tena kuuzwa, na mkuu wa wilaya amethibitisha kwamba kwa wananchi wote wa kitongoji cha amethibitisha kwamba kwa wananchi wote wa kijiji chetu cha Kwemkwazu eneo hilo lisiuzwe na libaki kuwa ni la wawekezaji tu.
Zakayo Ngioko ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Lushoto. Ninaishi katika kitongoji cha Katurupesa ambaye ndio ile ilikuwa inataka kuuzwa eneo lake la hekari 120, kijiji cha Kwemkwazu, kata ya Mnazi. Ninamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutusikiliza kilio chetu ambaye tulilia lile eneo lisiuzwe kwa sababu litaleta mgogoro baina ya wafugaji wa Katurupesa ambaye ni wafugaji na huyo mwekezaji ambaye wanasema ni mwekezaji anayewekeza pale. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu amekuja kufanya maamuzi mazuri ambaye kila mtu sasa leo ataenda kulala vizuri kwa sababu haitakuwa na migogoro yoyote. Na ninashukuru na ninampongeza sana, Mungu amlinde, aendelee kutusaidia kama alivyotusaidia leo.
Okay, na nyie jamii ya wafugaji mmeridhia sasa maamuzi ya mkuu wa wilaya aliyowatoa?
Tumeridhia.
Sasa labda wewe kama mwenyekiti wa wafugaji, labda una wito gani kwa wananchi wenzako?
Ninasema waendelee tu kupigania haki yao kwa sababu sio kitu inayoamuliwa kwa mkutano mkuu inakuwa vizuri, kwa sababu serikali ya kijiji ndio inatunga alafu anapeleka kwa wananchi ili wamalizie. Kwa hiyo mimi naendelea kumwambia endelea kutetea haki yenu ili isije ikapotea kwa ajili ya ubadhilifu tu ya watu wengine.
Kwa majina naitwa Paulo Saringe, nakaa eneo Katupesa, kitongoji cha Katupesa. Namshukuru mkuu wa wilaya kuja kusuluhisha suluhu ya kuuza shamba. Kwa hiyo nampongeza sana mkuu wa wilaya kwa majibu iliyotoa.
Zuberi Ramadhani Shechambo, diwani kata ya Mnazi. Maamuzi ambayo kachukua mkuu wa wilaya leo kuhusu mgogoro wa ardhi kati ya wafugaji na serikali ya kijiji ni uamuzi mzuri, kwa sababu ardhi ile ameagiza kwamba ibaki sio ya mfugaji, sio ya mkulima, inabaki kuwa ni ya makazi. Yeyote ambaye anahitaji sehemu ya makazi anaweza kuomba kwenye serikali ya kijiji akapewe kwa utaratibu. Ni maamuzi mazuri, yameondoa tafaruku uliotokea.